Na mpenzi mtazamaji pale kwa YouTube, kumbuka hiki ni kipindi chako Kazi Yangu, ukiwa nami nahodha wako Nyabuto Henry. Yaani siku zote wakasema raha ya hii dunia ni kuwa na pesa. Pesa ndio sabuni ya roho ya kila kitu. Ndiposa unaona kuna wale watu wanashuka, wengine wanapanda kutafuta nini? Hela. Tukiwa bado katika kaunti ya Nairobi, tunaangalia vile watu wanajituma. Hii leo tuna bwana mmoja anaitwa Paulo. Aisa afanya kazi gani? Hakikisha umeenda pale YouTube, tafuta Henry TV, kipindi kikiwa ni Kazi Yangu, subscribe, weka comment, ndio tuweze kujengana. Umuhimu wa kufurahia kuwa Mkenya ni kusupport Mkenya. Kwa lugha ya Kimombo wanasema buy Kenya, be an ambassador of Kenyan product. Nikakupa pale utangulizi ya kwamba umuhimu wa maisha ama sabuni ya roho ni pesa. Leo hapa niko na bwana ambaye anaitwa Paulo, lakini tunajua kwa kitambulisha na jina moja. Wacha jitambulishe na tuambie anajituma aje tukiwa hapa bus station.
Kwa kweli vile umesema kwa kitambulisho, majina ni Paul Maithia, mimi ni mfanyikazi wa hapa bus station ambapo na deal na kuuza vitu kutoka kule Gikomba, na kwa sasa hivi nafurahia kwa sababu mmekuja hapa kusudi mpate kujua jinsi vile tunavyofanya kazi hapa.
Aha.
Yeah.
Nafurahia sana sababu naona hapa unahakikisha tuko sawa kimwili, na naona hizi nguo za ofisi wanaume peke yake ama wana wa kike peke yao?
Kwa kweli hapa tunauza nguo mara mbili, kuna zile za wanaume kisha kabisa kuna zile za wanawake kama unavyoona hapa. Na tunakaribisha kila mtu, hasa hasa wale wanaenda ofisini, manake mashati ya kufunga tai pale, alafu kuna masuti hapa ya kike ambao wale wanaenda ofisini. Inakuwa vizuri kufika hapa nayo ukaweza kupata kitu katika harakati hiyo ya kuvaa vizuri.
Huyo ni Bwana Paulo mwenyewe akituambia anahakikisha tuko sawa kwa mambo ya mavazi. Kwa hivyo tukirudi nyuma kidogo, sababu hii ndio kazi yako, hii ndio kila kitu yako. Wewe unafungua hii ofisi yako saa ngapi na unafunga saa ngapi? Na pia nikiongezea kwa hilo swali, sababu tuna siku 7 kwa wiki, unafungua siku gani hadi gani?
Kwa kweli kufungua huwa tunafungua kutoka siku ya tuseme Monday, Jumatatu hadi Saturday, Jumamosi. Wakati mwingine waga tunafungua siku ya Sunday, lakini lazima upatie Mwenyezi Mungu naye pia nafasi yake. Kwa kufungua hasa asubuhi tunafungua saa 12, kufunga tunafunga saa 2 kulingana na vile wateja walivyo. Kama kunao wengi wateja basi itabidi tukae mpaka hata saa 3. Kama hamna wateja wakati mwingine tutafunga saa 1 tu.
Unajua unaposema ufungua saa 12, ili saa 12 kupata hapa inamaanisha kuna mahali unaamka kutoka, na ni wapi hapa Nairobi hapo ili saa 12 kupata hapa?
Mimi ni mkazi wa Umoja. Kutoka pale Umoja kuja hapa town si mbali vile. Utakuta wakati mwingine hata saa 11:30 nishaondoka tayari. Nitafika hapa saa 12 imebakia. Katika hiyo harakati ya kufungua nitakuwa tayari saa 12 nishafungua. Lakini si kila siku, wakati mwingine itabidi nichelewe kwa sababu lazima niende nikatafute mali.
Hapa kumbuka tunapiga gumzo moja kwa moja tukiwa naye Bwana Paulo, anatuambia kwamba hapa na deal na official. Yaani kama una ile kazi ya ofisi ofisi ama kuna ule mheshimiwa unaenda kumuona, hakikisha umekuja hapa bus station, ulizia tu Paulo utampata, mambo yatakuwa shwari. Kumbuka hiki ni kipindi cha Kazi Yangu ukiwa nami nahodha wako Nyabuto Henry. La muhimu bila kusahau, enda pale YouTube tafuta Henry TV, hakikisha pia umesubscribe. Ukiacha ujumbe pale, nikiwa Mkenya na mimi nitafurahia Wakenya wenzangu wananipa ile support. Tukirudi hapo Bwana Peter, je, sorry Bwana Paulo, pole pole. Yaani nikaa nakumbuka Biblia sana Bwana Peter. Bwana Paulo, sa nikiuliza hivi, hii kazi ambayo unafanya kwa saa hii ni yako ama kuna ule mtu ambaye amekuajiri?
Kazi ni yangu mimi, ingawaje si mimi peke yangu. Ninaye mshirikishi pia, tunafanya pamoja na tumefanya kwa takriban karibu miaka 12 hivi tukiwa hapa. Kwa hivyo huwa tumeshirikiana tukiwa wawili. Yeah.
Vizuri sana. Na pia tukiwa katika huo upande, sababu ama mavazi tumesema kuna yale ya wanaume, kuna yale wana wa kike, ile ya bei ya juu ni ya kiasi gani na ya bei ya chini ni ya kiasi gani, na tunaangalia nini hasa?
Hapa kuna masuti ya wanawake. Huwa tunauza shilingi 2500. Wakati mwingine unajua unaweza ukazungumza ukajitetea, alafu tukakupunguzia hadi shilingi 2000. Upande wa mashati ya wanaume pia nayo tunauza shilingi 400, na pia unaweza kujitetea ikafikishia mpaka shilingi 350.
Na hivyo ndivyo mambo huwa.
Vizuri, naona hiyo bei ya mwananchi kabisa.
Bei ya mwananchi kabisa.
Hapo mambo naona iko shwari kabisa. Sababu hapa sasa unajua tukiwa mjini watu ni wengi wanauza mavazi kaa yako.
Ni wengi tena, si mimi peke yangu.
Yeah. Sasa wewe wapataje wateja wako?
Sasa wakati mwingine kwa sababu tulianza kitambo sisi, tunao wateja wale wana spread the word. Unajua the best way of advertising ni kutendea mtu vizuri naye akakutangazia kazi, unaona. Lakini kuna wale wapita njia tu, akipita anaona shati nzuri anakuja ananunua. Unaona, sasa mambo huenda hivyo. Kwa suti ni hivyo hivyo. Kuna wale tulianza na wao, kuna wale wanaletwa na marafikize, alafu kuna wao wanapita tu, wanaona suti nzuri pia wanakuja wananunua.
Vizuri sana bwana Peter, mimi nafurahia nasikia yani hapa patulivu, yani kila kitu kiko shwari.
Watulivu kweli.
Na hapa nje naona kuna jua lakini hapa mambo shwari.
Tushazoea, ndio kaitwa jua kali huko.
Na tukiwa hapo, unajua nasema kwa hii maisha changamoto hazikosi.
Hazikosi kweli.
Kwa hii biashara yako changamoto ile kubwa yenye unaona hii ni changamoto yenyewe ni ipi?
Wakati mwingine kwa kweli vile unavyosema changamoto haziishi. Katika biashara hii utakuta wakati mwingine pale unaenda kutoa mali, mali haipatikani, kuna upungufu, unaona. Alafu wakati mwingine pia unakuta hata kama mali ipo lakini si ile kiwango unapendelea wewe kuuza, ile umezoesha wateja wako. Sasa inakuwa changamoto kubwa kabisa. Kwa sababu unapopata mali ambayo inafaa na wakati ufaao, basi unakuta hauna shida na wateja.
Naamini ujumbe umefika. Na pia kuna mtu anatazama hiki kipindi pale YouTube na anafuatilia vizuri vile tumeanza tukiwa naye Paulo, na huyu mtu labda ana kazi pale ama amesema amekata ushauri ama ame give up, anasema hamna kazi, hakuna njia ya kupata hela. Ushauri wako ni upi kwake?
Kwa kweli kazi hamna, lakini hata hivyo ni vizuri kujitahidi. Wajua, kulingana na vile mambo yalivyo siku hizi, kusoma ndio kuzuri, lakini hamna pale utasema eti nimesoma tangojea tu nipate kazi serikalini ama kwa viwandani ama mashirika, itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo lazima uamke na ujaribu kufikiria jinsi ambavyo utaweza kufanya kitu chochote kile. Iwapo utaanza kazi kama hii, wakati mwingine si ngumu kuanza, labda mahali pa kuanzia ndio shida, na hela haitakugharimu pesa mingi, naweza kugharimu tu takriban pesa kidogo kidogo tu, alafu ukaanza pale, alafu hivi hivi unaweza jiendelesha kimaisha. Unakuta inakuwa sawa tu.
Tumekuwa tukipiga naye gumzo bwana Paulo pale, amekwambia hii kazi amefanya kwa muda wa miaka 12. Mimi sijui umekuwa hapo miaka mingapi, lakini amefanya miaka 12 na ushauri amekupa, jitume. Mwana wa kike wa kiume, jitume. Hilo ndilo jibu ama neno ambalo amekupa. Usiangalie mahali unaanzia. Kumbuka hiki ni kipindi chako cha Kazi Yangu, ukiwa nami nahodha wako Nyabuto Henry, na tumekuwa tukipiga gumzo naye bwana Paulo akiwa pa bus station. La muhimu bila kusahau, enda pale YouTube tafuta Henry TV, hakikisha kwamba umebonyeza hiyo subscription ama hicho kengele cha subscription. Ikiwa sawa sana kama Wakenya ambao wanatazama hii kipindi, andika ujumbe pale ama comment, na hiyo itakuwa shwari.